Remember, God gives promises and he remembers them. Now, how do you enter in another year?
Sasa unaingiaje mwaka mwingine?
Because we are learning on how to end and how to enter.
Tumejifunza kwa habari ya kumaliza na sasa tunaenda kujifunza namna ya kuingia.
Verse 15.
Ule mstari wa 15.
The Bible says, He remembers his covenant forever, the promise he made for 1,000 generations.
Biblia inasema, likumbukeni agano lake milele, neno lile aliloviamuru vizazi elfu.
How do you enter?
Unaingiaje sasa?
Remind yourself of God's promises. Bring up God's promises.
Jikumbushe ahadi za Bwana, zilete ahadi za Bwana, ziandike, ziseme, zizungumze.
Write them down. Speak them. Talk about them. Say, this is what the Lord has promised.
Sema hichi ndicho ambacho Bwana ameahidi,
I will receive what he has promised.
kwamba nitakwenda kukipokea kile alichoniahidia.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Because he remembers the covenant that he has made.
Kwa sababu anakumbuka agano lile aliloliweka,
That is one of his habits.
na hiyo ni miongoni mwa tabia zake, kukumbuka agano lake milele,
To remember his covenant forever. The promise he made for 1,000 generations.
yale ahadi anazozifanya kwa kizazi elfu.
My children will be blessed and my grandchildren will be blessed because of what I'm trying to tell you right now.
Watoto wangu watabarikiwa na wajukuu zangu watabarikiwa kwa kile ambacho nataka nikuambie mahali hapa.
God remembers the promise.
Mungu anakumbuka ahadi.
Let's read Numbers chapter 23, verse 19, to see the character of God to the things that he has promised.
Tusome Hesabu 23:19 tuweze kuona hali tabia ya Bwana katika yale aliyoyaahidi.
And this is how you should enter.
Na hivi ndivyo ambavyo tunapaswa kuingia.
Remind God of the things that he has promised you.
Mkumbushe Bwana kwa yale aliyokuahidia,
And never, ever doubt.
na kamwe kamwe usiwe na mashaka.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
You can just read it in Kiswahili. Numbers.
23:19 inasema, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Yes. God.
Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiliza.
So, what are you learning?
Sasa unajifunza nini hapo?
You are learning that God is not a man that he should lie.
Unajifunza kwamba Mungu sio mtu hata aseme uongo, wala si mwanadamu kwamba aweze kujuta.
Nor a son of a man that he should regret. If he has promised, he will fulfill what he has promised.
Kama ameahidi atakitimiza alichokiahidi.
Tell your neighbor, God never lies.
Mwambie jirani yako kwamba Mungu kamwe hadanganyi.
God never lies.
Mungu hadanganyi.
Now, you need to know that there are some forces that will try to hinder that word from being fulfilled.
Na unapaswa kujua kwamba ziko nguvu ambazo zitakuwa zikienda kinyume na hilo neno kutimizwa.
And one of the things that the enemy uses,
Na miongoni mwa vitu ambavyo adui huvitumia ni hofu.
it is fear. Tell your neighbor, fear.
Mwambie jirani yako hofu,
Fear is the opposite of faith.
kwamba hofu ni kinyume na imani.
Fear is opposite of faith.
Hofu ni kinyume na imani.
When you don't have faith, you will have fear.
Unapokuwa hauna imani utajikuta una hofu.
So the enemy will try to tell you some of the things that you need to be afraid of for 2023.
Kwa hiyo adui ataanza kukumbusha vitu ambavyo unaweza ukaweza kuviogopa kwa mwaka wa 2023.
And some of us, he is already whispering
Na miongoni mwetu ameanza kuwasemeza
some of the things that you should be afraid. You need to be careful because I'm not sure.
kwamba wewe uanze uwe mwangalifu huu mwaka huu unaokuja, kwamba ni kukuletea ile hali ya hofu.
How is it going to be? Fear. Remember, God gives promises and he remembers them and he holds unto what he has promised.
Kumbuka kwamba Mungu yeye anasema, anatoa ahadi na anang'ang'ania hizo ahadi ziweze kutimia.
But the only way that the enemy fights that is through fear.
Lakini adui anachofanya kuweza kupambana na wewe ni kupitia kuwa na hofu.
And all the time when he brings fear, the aim is to move you from where you were standing and expecting him to receive, I mean expecting God to give, and then you move from where you were.
Na mara nyingi analeta hiyo hali ili kukusogeza wewe mbali na wewe kusimama pale ambapo Mungu anataka uweze kupokea kile ambacho anataka wewe ukipate.
How shall I overcome fear?
Sasa namna gani niweze kuishinda hofu?
It is the same way.
Ni kwa njia hiyo hiyo.
Speak the promises.
Zungumza, nena ahadi.
Write down the promises.
Andika hizo ahadi.
Share the promises.
Shirikisha hizo ahadi.
Speak about the promises.
Zizungumze hizo ahadi.
Say what God is going to do.
Sema kile ambacho Mungu atakwenda kukifanya.
I am not going to beg.
Kwamba mimi sitakwenda kuwa omba omba, nakwenda kuwa imara.
I'm going to stand strong. Now, the way he propagates fear,
Namna ambavyo yeye husukuma hiyo hofu.
remember I said God promises,
Kumbuka nilisema kwamba Mungu anaahidi
and he's faithful to fulfill what he has promised.
na yu mwaminifu kutimiza kile alichoahidi, na yeye anafuata agano lake, anaweza kufuatana na ahadi yake, lakini adui analeta hofu
He keeps the covenant. He keeps the promise, but the enemy brings fear. Now, he uses several ways or various ways.
na anatumia njia kadhaa kuleta hiyo.
One of the ways that the enemy uses
Na miongoni mwa njia atumiayo adui
is by telling you to use common sense.
ni kukufanya wewe utumie tu akili yako ya kawaida.
Let's say the meteorological will announce.
Kwa mfano, kwamba hao watu wa hali ya hewa watatangaza,
They will say next year there will be no rain.
watasema mwaka ujao hapatakuwa na mvua.
So what will happen to you?
Sasa kitatokea nini kwako? Na kama ni mkulima,
What will come into your mind?
kitu gani kitakuja katika akili yako?
Fear.
Hofu.
Fear.
Hofu.
So the only way Christians can overcome this fear is by saying what God has said.
Na njia mojawapo ya Wakristo wataweza kushinda hofu ni kusema yale ambayo Mungu.
I don't care what meteorological will say. I don't care what people will say. I don't care how the economy will be. My economy is not dependent on the economy of this world.
Amen. Mimi sitasikiliza habari ya watu wa hali ya hewa au watu wa uchumi, kwa sababu uchumi wangu hautegemeani na dunia hii.
My economy is connected to the pocket of God.
Uchumi wangu umeunganishwa na ile mfuko wa Mungu.
Wengine mnatumia benki ya dunia, wengine Bank of Tanzania, mimi natumia Bank of Heaven.
Yeah, thank you.
Hallelujah.
Amen.
Benki ya mbinguni ndio huko mimi napata.
Mm-hmm.
Niko connected.
Amen.
Mnahitaji connection?
Mm-hmm.
Nioneni baada ya ibada. No, I'm teasing.
Amen.
Amini haya maandiko.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So right now there are so many things that are circulating.
Kwa hiyo sasa hivi kuna vitu vingi sana vinavyozunguka.
Nimesoma habari na tutaishughulikia usiku huu. Nimesoma habari ya maandalizi ya kitu ingine, COVID ingine. Wameshaanza kuipractice. Unajua hii wali practice pia. Sijui kama mnaelewa kwamba hii COVID ilikuwa practice na ikatangazwa na jinsi itakavyotokea na sasa wameanza kupractice ya 2025 na cha ajabu wanajua mpaka na mwaka itakayotokea kwa jinsi walivyo waovu. Kwa hiyo wameshapanga na kwamba itafanyika. Sasa hii walishaigundua ilikuwa inaleta dalili hizi na dalili hizi, kwa hiyo watu walikuwa ni rahisi. Hizi sasa hiyo wanaoipanga wanasema itakuumiza, lakini mpaka ujue dalili umeshaumia vibaya na utakuwa uko mbali, yani ni kufa. Sifi, naomba muwatangazie, watakufa wao, mimi sifi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na tutaisambaratishia hapa.
Amen.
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 Wakapo wanaelewa kwamba sisi tunaweza tukashughulika mimi na wewe tu, tukasambaratisha mtu anayepanga uovu kwa dunia na akasambaratika kwa jina la Yesu, na wakajitafuta na wakapotea kabla hawajapoteza waliokuwa wanawatarajia.
Amen. Amen. Yes. Amen. Amen.
Wakapo wanaamini mimi na wewe tu tunaweza.
Hallelujah.
Amen. Kwa ukisikia natangazo waambie tulimaliza kazi yake.
Amen. Mm-hmm.
Haleluya.
Amen.
Mnawaambiaje?
Tulishamaliza.
Shamaliza kazi yake. Tulisambaratisha hayo magonjwa wanayoyapanga na yatakavyotokea.
Amen.
Kuna clip walikuwa wanajaribu mpaka wanajaribu na watangazaji watakavyoitangaza na jinsi itakavyokuwa inadhuru.
Na jinsi ambavyo nchi mbalimbali watakavyokuwa wanahitaji misaada. Hiyo ni hofu. Usishiriki hofu hizo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wanafahamu COVID ilikuwepo? Hebu jiguse. Huyo ni nani? Uko baada ya nini? Eh? Si COVID ilikuwepo? Na huyo uliyemgusa ni nani? COVID haikupita, imepita.
Imepita.
Umekufa.
Hujafa.
Usingekuwepo, ndio huyo uliyemgusa. Hata watengeneze na nyingine, tutakuwepo na tutaendelea kulitangaza neno la Bwana na tutaisambaratisha sasa hiyo nyingine. Afadhali wamesema.
Amen.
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 Afadhali wamesema. But let me come back.
Sasa nije tena.
So the enemy brings fear.
Kwa hiyo adui analeta hofu.
And every time a Christian accepts fear in his heart,
Na kila wakati ambao Mkristo anapopokea hofu katika moyo wake,
ukaogopa tu ukasema mimi sitaolewa kabisa labda, au sitakaa nioe tena. Hivi nitakaa nioe tena? Ndio mwaka unakuja na mwingine, nitakaa niolewe au nioe. Hiyo hofu ukiruhusu itakuwa. Lakini ondoa hofu, sema kama Mungu ameniahidi kitu, kitafanya nini?
Amen. Kitatimia.
Kitafanya nini?
Kitatimia.
Kitakuwa. You need to be bold and you need to be holding on unto the promises of God.
Ya kupasa kuwa na ujasiri na kuweza kuzing'ang'ania zile ahadi za Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We're a few minutes before next year.
Tuna dakika chache kuingia mwaka ujao.
Hallelujah.
Amen.
And so we need to start proclaiming the promises and reminding God all the promises that he has given us.
Kwa hiyo
And that's how we get into next year.
tunapaswa kuzifanyia kazi hizi ahadi ambazo Mungu ametuahidia na kuzitamka.
Kwamba wewe ni mwaminifu. Mimi kwamba utafanyaje sijui, lakini wewe ni wa muujiza na wewe ni mwaminifu kwa neno lako.
Amen. Amen.
Si tumesikia kwamba anatenda miujiza?
Amen.
Tutamwambia unatenda miujiza na ukiahidi unafanya nini?
Unatenda.
Unatenda. Miongoni mwa mambo ambayo Bwana aliniambia ni yanatisha, yana hofu. Tutaongea kesho na kuongezea kidogo ufafanuzi.
Amen. Amen.
Haleluya. Sio leo.
Amen. Amen.
Kesho ndo nitatoa neno la unabii wa mwaka 2023, japo wengine mnajua kwamba nimekwisha kutoa sehemu ambayo ninaamini Mungu amesema kwa ajili yetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, Bwana kusema na wewe sio kitu cha ajabu, wala huwi wa tofauti na wengine.
Amen.
Mwambie ni kawaida baba kusema na watoto wake.
Ni kawaida baba kusema na watoto wake.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
So, you need to overcome fear
Kwa hiyo ya kupasa uweze kuishinda hofu
by understanding that God never lies.
kwa kutambua kwamba Mungu hadanganyi.
1 Samuel chapter 15 verse 29.
Samueli wa kwanza 15:29.
God will never lie.
Mungu kamwe hadanganyi.
He who is the glory of Israel does not lie or change his mind.
Tena yeye aliye nguvu za Israeli hata nena uongo wala hataona majuto.
For he is not a human being that he should change his mind.
Maana si mwanadamu hata ajute.
Hallelujah.
Amen.
He is still saying, I cannot lie.
Bado anaendelea kusema kwamba kamwe hawezi kudanganya, hawezi kubadilisha msimamo wake.
I cannot change my mind. What I have promised, I have promised.
Kile nilichoahidi ndicho nilichokiahidi kwamba kitakuja kutimia.
It will come to pass. Hallelujah.
Amen.
Are you getting this?
Mnaipata hiyo?
Are you getting this?
Mnaipata hiyo?
And maybe we need to finish by Psalms 89 verse 35.
Tutaenda kumalizia kwa Zaburi 89
How should you receive a new year?
35.
Receive a new year By reminding God all that he has promised. Bold the things that he has said, and then tell him that you have said you never lie.
Unaopokea mwaka kwa kumwamini Mungu kwamba yale aliyoyanena kwamba yeye asemi uongo, na unaopokea kwa kukiri.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
What are you going to tell God?
Unaenda kumwambiaje Mungu?
You never lie. You always say what is right. So you overcome fear by putting the truth in your heart.
Kwa hiyo wewe utashinda hofu kwa kuiweka kweli ndani ya moyo wako.
You need to fill your heart with the word of truth.
Ya kupasa uweze kujaza moyo wako kwa neno la kweli.
Don't respond to anything that the enemy throws into your mind.
Usiitikie kitu chochote kile ambacho adui anakirusha katika fikra zako.
Don't accept it.
Usikipokee.
Just fill your heart with the word.
Wewe jaza moyo wako na neno.
I love the story, whether it's true or not, but I love it anyway.
Naipenda hadithi fulani, iwe ni ya kweli au sio ya kweli, naipenda tu hivyo.
But they say at a certain time, East and West Germany had a very big hostility.
Wanasema kwamba yule Ujerumani Mashariki na ya Magharibi kulikuwa kuna nyakati ambazo walikuwa na namna fulani ya mgongano.
They were enemies.
Walikuwa ni maadui.
And so they said East took a lot of trash and they pour it into West Germany through the wall, I mean, on top of the wall that they had established.
Kwamba hao wa Mashariki wakawa wanatupa takataka kwa wa Magharibi katikati ya ule ukuta ambao ulikuwa umewatenganisha.
And I like what the West Germany did.
Na napenda wale wa Ujerumani Magharibi walichokifanya.
The East Germany was like a communist.
Hao wa Mashariki walikuwa kama wakomunisti.
And so the economy was not even good.
Kwa hiyo uchumi wao ulikuwa kidogo umedorora.
So the West Germany took some goodies,
Kwa hiyo sasa hawa wa Magharibi wakawa wanachukua vitu vizuri.
the chocolates and some soaps and some goodies that the East didn't have.
Wakawa wanachukua kama chokoleti na sabuni bidhaa ambazo wale wa Mashariki hawana,
And they packed them very nicely,
na wakawa wamevifungasha vizuri kabisa,
but with a message.
lakini pia na kaujumbe.
They had something written on them.
Kukawa kuna kitu fulani wamekiandika katika vile vifurushi, tena rahisi tu.
Very simply. And do you know what it was saying?
Na unajua kilikuwa kinasema nini?
People give what they have.
Kwamba watu hutoa kile walichonacho.
Did you hear it?
Umeipata hiyo?
What was the response?
Yes, mwitikio ulikuwaje?
People give
Watu hutoa walichonacho.
what they have. So they threw goodies on the other side.
Kwa hiyo walikuwa wanawarushia vitu vyema wa wenzao.
And that was the last time East Germany will throw trash, because they don't want to say this is what we have.
Na hapo sasa Na sasa hapo ndio kawa mwisho wale wa mashariki kutupa takataka, kwa sababu hawakutaka kusema kwamba hizi takataka ndio jinsi sisi tulivyo.
If you want to stop the trash from the enemy,
Sasa kama unataka kusimamisha takataka za adui,
don't receive the trash from him.
usipokee zile takataka anazozileta.
Just send what God has said.
Wewe mrushie yale maneno ambayo Bwana akakuahidia.
This is, fill your heart with the word.
Jaza moyo wako na maneno ya Mungu.
When it comes with the trash, give out the word.
Akikuletea zile takataka, wewe rusha neno la Bwana.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Because the Bible says you shall know the truth and the truth shall make you free.
Kwa sababu Biblia inasema kwamba utaifahamu kweli na kweli itakuweka huru.
We are going to go before the Lord.
Tutakwenda mbele za Bwana
And we will enter 2023
na tutaingia hii 2023
by saying what God has said.
kwa kuyasema yale ambayo Bwana amesema.
How many of you know the word of God concerning them?
Wangapi wanajua kwamba neno la Mungu linawahusu?
Yaani unajua neno la Mungu kukuhusu wewe. Unafahamu neno la Mungu nihusu mimi? Ungetaka kusikia? Mungu amesema hivi, mimi sitakopa, nitakopesha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu amesema hivi, wanasimba wanatindikiwa, wanaona njaa, lakini mimi sitahitaji chochote kilicho chema.
Chema.
Haijalishi mfukoni naona nini, ndivyo nitakavyosema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mfuko ndio utafikia mahali ukubali hilo neno.
Amen.
Sio mimi nakubaliana na mfuko.
Amen.
Unanisikia vizuri?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inawezekana mwili una maumivu, inawezekana hata nasikia kama ningeenda nilazwe leo.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Nitauambia ya kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nimefanya nini?
Pigwa kwake nimepona.
Nimeponywa. Mwenyewe aliutwaa udhaifu wake pale msalabani, na kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona.
Kwa nimepona.
Haleluya.
Amen.
Kama nina struggle darasani, hata kama mwaka wote huu nilikuwa na struggle na mwaka jana nilikuwa na struggle, mwaka huu naingia nikisema ya kwamba mimi nitakuwa kichwa na wala si mkia.
Sikia.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kama nina shida sijui ya familia na watoto wangu na nini, naingia nikisema na watoto wangu watafundishwa na Bwana, watakuwa mbali na hofu, kwa maana haitawakaribia, watakuwa mbali na kuonewa.
Karibia. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo naamini kwa revival kwa watoto wangu, kwamba watamcha Mungu, wataishi maisha matakatifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani hata ningewaona wapi, nitajua ni watakatifu walioingia huko.
Mm. Mm.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wanataka kuanza kutamka maneno? Tunazo dakika chache. Nataka tuingie mwaka huu, tuupokee mwaka huu kwa ahadi za Mungu. Tulishamshukuru Mungu, tulishalisifu jina lake, sasa tunaenda kutamka yale aliyoahidi.
Amen.
Na kwa kanisa la KICC nataka utamke kwamba Bwana, tunataka tupokee Imani Tower kama ulivyoahidi.
Amen. Mm. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe usemi uongo. Wewe uliweka maono haya. Bwana, tunaomba, tunakuamini ya kwamba wewe utafungua milango ambapo tutaona tena Imani Tower kama ulivyosema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mko tayari kwenda mbele za Bwana?
Mm.
Nataka tuende mbele za Bwana. Simama pale ulipo sasa.
Amen.
Kwa dakika hizi 15 zilizobaki, tamka ahadi yoyote unayoweza kuikumbuka. Tamka chochote.
Amen.
Kama umerudi nyuma, tamka ya kwamba Mungu anasema ya kwamba ukirudi kama yule mwana mpotevu atakupokea.
Amen.
Basi twende mbele za Bwana. Ni pale ambapo Bwana pana uwepo wako. Usalama wetu Mungu ni kwamba wewe ni Mungu uliyeko katikati yetu, na wakati wewe uko pamoja na sisi hatutaogopa mabaya. Haijalishi tutapita kwenye maeneo ya namna gani, tutakuwa salama. Tutakuwa salama kwa mwaka huu wa 2023. Haijalishi adui amepanga nini, haijalishi shetani na maagents wake wamepanga nini, tutavuka tukiwa salama. Tutatembea na kuingia katika mwaka huo na wewe Bwana. Wewe ndio uliyeahidi ya kwamba Bwana hutatuacha wala hutatupungukia. Bwana, wakati huu tunaendelea kukuita Bwana kwa habari Mungu wa mbinguni ya taifa letu, ya kwamba umesema amani ya watoto wetu itakuwa ni nyingi, watakuwa mbali na kuonewa na mbali na hofu. Ni katika taifa hili tunatarajia ya kwamba utaileta amani, utaleta utulivu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, asante kwa sababu Mungu wa mbinguni, kila lililo kusudi lako linaenda kutimia. Umesema Bwana ya kwamba Mungu wa mbinguni, ya kwamba kila tutakapokanyaga Bwana utatupa, na kwa sababu hiyo pale ambapo Bwana tunakanyaga tunakuamini ya kwamba wewe Bwana umetupa, mfalme wa amani, mfalme wa amani. Tunaamini ya kwamba umetupa taifa letu hili, umetupa mji wetu huu, kwa maana tunakuita na tutatembea katika mji huu katika jina la Yesu. Baba, umesema amani yetu itakuwa ni nyingi. Bwana, umesema utatushibisha na vya umande wa mbinguni na umande wa duniani. Umesema Bwana ya kwamba wewe ni Bwana utuponyaye.
Hatutaogopa dalili za magonjwa wala hatutaogopa magonjwa. Tunashinda kila aina ya hofu shetani anayoileta. Haijalishi tunajisikiaje katika miili yetu, tunatamka ya kwamba wewe ni Mungu mponyaji wetu. Tunatamka ya kwamba wewe ni Bwana utuponyaye. Twawasogeza rafiki zetu na ndugu zetu ambao wanapitia mapito ya magonjwa. Baba, twatamka uponyaji juu yao. Wewe ni mtenda miujiza, wewe ni mtenda miujiza. Umefanya mambo makubwa katikati yetu kwa mkono wako na kwa uweza wako. Bwana, kila ulilosema halijawahi kudondoka. Kila uliloahidi, Bwana Mungu wa mbinguni, wewe unatenda. Wewe ndiye uliyesema Bwana ya kwamba unaliangalia neno lako ili ukapate kulitimiza. Tazama Bwana, tunakuja na neno lako ya kwamba wewe Bwana utatenda sawa sawa na ulivyoahidi. Wewe Bwana utatenda sawa sawa na ulivyoweka katika mioyo yetu, na amani ya Kristo ipitayo akili zetu itatuhifadhi mioyo yetu. Tutakuwa na amani, hatutaogopa hofu ya usiku, hatutaogopa mshale urukao usiku, wala mshale urukao mchana, kwa maana wewe Bwana umetuita kwa jina lako. Kwa Bwana tumefanywa kuwa watoto wako. Baba, tunakushukuru kwa wale ambao wanahitaji kuoa na kuolewa. Utafungua milango ya watu walio sahihi. Utawaondolea Bwana maruerue katika macho yao na mioyo yao. Utaondoa matongotongo katika macho yao, wataona kwa usahihi.
Tunakutukuza Mfalme, tunakutukuza Simba wa kabila la Yuda, tunakutukuza wewe ambaye ufalme wako ni ufalme usiotetemeshwa.
Wanasambaratisha sasa Bwana nguvu za yule adui katika jina la Yesu. Mipango ya watu waliokaa wanaopanga mipango ya kuharibu na wao hawakuharibiwa.
Tunakutukuza Bwana, wewe ambaye ufalme wako ni ufalme usioangamizwa. Bwana, tunakutukuza Yesu, maana wewe ni mtenda miujiza.
Tunaharibu, tunafunga, tunabomoa kila mpango uliokusudiwa, wakaibike, wakafedheke.
Yakama santo robo shanda rina mayando robo santa rabaseke rina mayando robo saka rabashanda yanda rabasanta rabashanda rabasaka.
Wanaopanga mipango ya kuharibu dunia, tunavunja na kuharibu mamlaka yao katika jina la Yesu.
Kila mipango, kila hila.
Haleluya.
Haleluya Yesu, haleluya Bwana.
Na sasa Bwana, twaupokea mwaka wa 2023 kwa shukrani mbele zako.
Yes Lord, yes Lord.
Tunasema asante, asante kwa kutuingiza katika mwaka wa 2023.
Kasanta mama yanto yeke mosanto bobobo shanda rabayanda.
Asante kwa kutenda makubwa katikati yetu.
Haleluya Yesu mwenye uweza. Yeke mosanda rabashando yeke mosando roboko santa raba yeke bozanda rabakanto bozende rikantana masoro bosheke boyanda.
Asante kwa uzima, asante kwa afya, asante kwa nguvu, asante kwa mwaka wa baraka, asante kwa mwaka mwingine. Haleluya!
Haleluya Bwana, tunakutukuza Bwana, tunakushangilia Yesu mwenye uweza.
Piga makofi makubwa kwa Bwana Yesu. Haleluya, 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 haleluya.
Jina lako limestahili sifa milele.
Piga makofi makubwa kwa Bwana Yesu.
Yes Lord,